Hii miti kiukweli, tafiti zipo na zinaendelea, zingine zinaendelea kufanyika, inaongeza pH ya maji, yaani maji yanazidi kuwa ya asidi.
Sasa leo tumekutana wote tukubaliane, polisi wapo, watu wa TFS wapo, watu wa idara maji wapo. Miti hii wazee wanahangaika sana hapa, isipandwe tena.
Ni maana yake kwa pine hatuwezi kuzingatia mita 60, tunatakiwa tuzingatie zaidi kwa sababu ina invade na inaharibu kila kitu, uoto na kila kitu pale kinapotea.
Hii issue imeshafahamika kwa muda mrefu na hata waziri wa mazingira alivyokuja alilizungumza hili na aliweza kupita katika haya maeneo wakawa wameangalia hii. Kwa hiyo ikaundwa tume ya kufanya EIA, Environmental Impact Assessment.
Unapomwona mwenzio anaharibu mazingira, ujue kwamba madhara yanavyokuja hayampati peke yake yule anayeharibu yale mazingira, ila madhara yanakuwa ni kwa wote.
Ni kweli maji ni muhimu. Kamati ya mazingira itafanya kazi yake, lakini wako watu wanaambiwa wanaingilia hapa, natokea wapi? Hapa. Kuna muda utafika, lazima hatua zichukuliwe.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.